Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Mimi naitwa Hamdun Mansuri, ni mkurugenzi wa upimaji na ramani, lakini kwenye hapa namwakilisha Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi. Tunatarajia kwa hii road show tulionayo na mpango uliopo kwa wizara, tunatarajia tutakuwa na miji 26 ambayo itafaidika. Ardhi nyingi ni za zamani na ziko katika mfumo wa analogia. Sasa kwa kutumia teknolojia tulionayo hii, tutaziweka zote taarifa zote kwa mfumo wa kisasa wa kidigitali, ambapo itakuwa rahisi kupata taarifa ya yoyote ya ardhi katika mfumo huu utakaokuwa umeandaliwa. Na tunatarajia katika tuwe na mradi kwa miji yetu 26 ambayo baada ya kupata uzoefu tutaendelea tena kuimplement katika maeneo mengine ya nchi yetu. Kwa hiyo zoezi hili tutakalofanya litakuwa ni zuri kwa kusaidia nchi yetu, na tutaweza kutoa taarifa na huduma sahihi kwa wananchi. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kupata taarifa yoyote ya ardhi baada ya kuwa imewekewa miundo mbinu. Na pia katika mradi huu tunatarajia kuweka National Spatial Data Infrastructure.
4.7 times larger than whole Korean Peninsula. So South Korea is only 1/10 of your national size. So we need to utilize our system to use our land very efficiently. So I have the experience. We have technology. Your country is so big, so you need the more digital land demarcation. So spatial information technology is quite useful for your country. Independent country and also donor country. We can help you to increase your national development or welfare, people's welfare, by using this kind of technology for your efficient use of your land and your resources. That's our goal to come here. Already we started 5 years ago, almost 5 years ago. So May 2015. So we already started a long time ago. So this time is the culmination of our cooperation. So we are expecting next year we'll work on it.